Asante sana makamu mkuu wa shule.
Hapa ndo Loleza Sekondari.
Asante.
Sana.
Asante sana. Asante sana. Naitwa Jaji au Askofu Oscar John Ongere. Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Mkoa wa Mbeya, na nimeambatana na makamu mwenyekiti ambaye atajitambulisha alafu ataeleza kidogo kilichotuleta hapa leo yote.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana, na mimi naitwa Sheikh Ibrahim Omar Bombo, ni makamu mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano Mkoa wa Mbeya. Nimeambatana na mwenyekiti wangu. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri.
Tunashukuru na nyie kwa kuja, karibuni sana.
Labda mwenzetu.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Nditoro Mwaikotwa. Mimi ni makamu mkuu wa shule ya Loleza. Napenda kusema karibuni sana kwa hicho ambacho
Asante sana. Kwa kifupi, ujio wetu leo hapa katika shule yako hii tumekuja kwa jambo moja zuri, jambo ambalo ni la kuendelea kudumisha upendo pamoja na utulivu wa nchi yetu.
ndio. Ndio.
Na ili ipatikane upendo na utulivu, lazima tuweze kusaidia jamii yenzetu ya Kitanzania.
Sawa.
Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inaadhimisha kilele cha Maridhiano Day, itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 3, ambayo itafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya kimkoa, lakini kitaifa itafanyikia mkoa wa Dodoma na watakuwepo viongozi wa kitaifa pale. Jumuiya hii inajikita kwenye mambo ya kusaidia jamii pamoja na kutafuta maridhiano ya kijamii pale panapokuwa na tatizo lolote, na tuko mkono mmoja na serikali kuisaidia serikali katika mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kuelekea kilele hicho cha maadhimisho ya Maridhiano Day, tumeona mkoa wetu wa Mbeya na hii ni Tanzania nzima tuweze kuitumia wiki hii kwa ajili ya kuchangia damu salama kwa ajili ya kuwasaidia wale wahanga waliopata ajali, wamama wajawazito, kwa ajili na wenyewe wapate save maisha yao. Na leo tumekuja katika shule yako ya Loleza kwa ajili ya kuja kuzungumza nanyi viongozi wetu, lakini tupate wanafunzi ambao wanaweza kuelewa somo hii then wakachangia damu tuweze kusaidia katika hospitali zetu.
Na kama alivyosema makamu mwenyekiti, haya maagizo yametoka kwenye uongozi wa kitaifa, ni maana yake kamati kuu, na kiongozi wetu wa kitaifa anaitwa Dr. Alhaj Musa Salim na katibu wetu mkuu anaitwa Dr.
Musa Salim.
Israel Maasa. Na kwa sababu na wao wametambua kwamba ni vema katika kuadhimisha haya siku ya sherehe za maridhiano, basi mikoa yote Tanzania tushirikiane. Kwa hiyo zoezi hili linafanyika makanisani, misikitini na wadau ambao ni shule za sekondari. Kwa hiyo tunashukuru kwa
Asante sana, tunashukuru, karibuni sana,
Asante sana.
ndio.
karibuni sana na wanafunzi mtawapata na mtaweza kuongea nao vizuri, tutawapa.
Ndio.
Amani kwanza. Loleza safi. Safi. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inayo maadhimisho ya miaka 6 na maadhimisho yake kilele chake kitafanyika siku ya tarehe 3 mwezi wa 3. Kitaifa itafanyika mkoa wa Dodoma na mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuielekea hiyo, na sisi tumepanga tutafanya mkumbi wa Mkapa, mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa. Lakini kabla ya kufikia huko tukasema hapana, lazima kuna jambo tulifanye kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wamekwama, ima ni wanafunzi ama ni wamama ambao hawajiwezi, wamekwama kwa sababu ya jambo dogo tu. Kwa hiyo tunapita kuhamasisha juu ya kupata damu salama kutoka kwa watu wazima, kutoka kwa wanafunzi, kutoka kwa mtu yoyote anayeitwa binadamu. Na inawezekana kwamba wewe siku unazaliwa, ulizaliwa kwa operation na mama yako siku ya kufanyia operation alifanyiwa operation akaongezewa damu, na ile damu maana yake ilitolewa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe lazima urudishe shukurani kwa Mungu kwa ajili ya kulishukuru hilo, mama yako amesurvive na maisha yameendelea kwa sababu aliongezewa damu.
There is a power, or there is power in every side of the seed that you have. Your life is a living seed. So when you take a seed and plant it in the soil in a right season, Then you know there is a result of your seed, because the seed will grow from the soil and sprang up and grow to become a big tree. And when you see a big tree, then you will see a fruit over the tree. So when people see a very good fruit on the tree, everyone like to go closer to the tree. So in and every tree, if you see a tree, there is big shadow over the tree. And when you see a shadow, all birds coming from all over to go to the tree because they see a shadow, and every bird is singing a new song on the tree. Kwa hiyo leo hii ndicho kitu unachokwenda kufanya. Yaani ukitoa mbegu yako utakuwa kama huo mti mkubwa. Na mbegu au sadaka unayoweza ukatoa ni kwa ajili ya kumsaidia mama mmoja ambaye yuko hospitalini, ni kumsaidia mdogo wako mmoja aliyepata ajali, au mtoto wa dada yako mmoja aliyekosa damu, na kumfanya yule daktari hawezi kuitwa daktari bingwa kama ana damu ya kumsaidia mtu, ubingwa wake hautaonekana. Lakini you will be a part of helping one life.
Kwa majina naitwa Elia Isaya, ni mratibu wa huduma za maabara kwa halmashauri ya jiji la Mbeya. Nitamkaribisha mwenzangu atoe elimisho kwa ufupi, alafu tuendelee darasa lingine. Karibu.
Unatakiwa pia uwe na uzito usiopungua kilogramu 50 na kuendelea. Lakini pia kama ulitumia dozi ya malaria angalau wiki 2 zile zimepita tangu umemaliza dozi yako, na kama ulitumia dozi ya typhoid basi miezi 6 iwe imepita. Mchangia damu unafaa usiwe na historia ya magonjwa ya kulisi na ya kudumu kama vile kifafa, kisukari, asma na pressure. Sawa eh? Lakini pia mchangiaji wa damu unatakiwa uwe na damu nyingi ya kutosha na ya ziada mwilini mwako. Uzuri ni kwamba kabla hujachangia damu tutakuangalia kwanza kiwango chako cha damu.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa waliochangia damu siku ya leo?
Najisikia vizuri kwa sababu naokoa maisha ya Tanzania wenzangu.
Kilichonisukuma mpaka nimetoa damu kwa sababu cha kwanza kabisa najua kwamba naenda kuokoa maisha ya watu wengi. Hata hivi mimi ninaye dada yangu ambaye alifanyiwa operation, najua kuna damu ambayo alikuwa ameongezewa. Kwa hiyo kama si watu wengine kuweza kuchangia, wengine wangekufa. Kwa na mimi nimeamua kwamba na mimi nitoe msaada kwa watu wengine ambao watakuwa wanahitaji damu.
Nimetambua umuhimu wa kuchangia damu. Kwanza, umuhimu wa kuchangia damu ni kwamba hata ikitokea labda watu wamepata ajali, damu yangu ndio itakayotumika kuokoa yale maisha ya wengine, maisha ya watu hata wale walioishiwa damu tu.
Kwa sababu huko nje wahitaji wa damu ni wengi, wagonjwa, ajali zinatokea kila siku, wamama kila siku wanajifungua. Kwa hiyo imenisukuma kuja kutoa damu.
Kuchangia damu kwa sababu naamini kuna watu itawasaidia, japo naweza nikawa siwafahamu, na pia mimi ni binadamu, huenda na mimi kuna siku nitapata tatizo afu ikanisaidia hii damu ambayo nimeitoa leo.
Kwa hiyo nipo na furaha kwa sababu naona kwamba nimeokoa maisha ya watu wengi, kwa hiyo nipo na amani. Kuwasaidia wengine, upendo ni kitu muhimu. Kwa sababu napenda kuokoa maisha ya dada mwenzangu, ya mama, kwa sababu siku moja na mimi nitakuja kuwa mama hivyo hivyo, inawezekana na mimi nikahitaji msaada.
Kuokoa maisha ya watu wanaohitaji damu hospitalini, wengine wajawazito, wanajifungua, wanahitaji damu, ya kusave maisha ya watu.
Changia damu na kwa maisha.
Nahitaji tu wachangie damu kusudi tuokoe maisha ya watu wengine ambao wapo mahospitalini wanaumwa, wengine ndio hivyo wamama wamejifungua, wana ukosefu wa damu. Nawashauri tu wajikaze waweze kutoa hizo damu.
Kuwasaidia wajawazito na wahitaji.
Tanzania ni yetu.
Amani kwanza, Tanzania ni yetu.
Amani kwanza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya Mwalimu Mkuu Shule ya Sekondari Loleza, tuna mama hapa, mwalimu ambaye amekuwa pamoja nasi toka tulipoingia hapa. Leo nipende kutoa shukurani kwa shule yetu ya Loleza Sekondari na especially kwa mkuu wa shule aliyeruhusu tukio hili lifanyike. Kama unavyojua, Tunaendelea na zile sherehe za Maridhiano Day, lakini tukiwa katika hali ya kuchangia damu. Kwa hiyo shule hii imekuwa miongoni mwa wadau wa Jumuiya ya Maridhiano, na leo wametuchangia damu, na ningelipenda tupate taarifa kutoka kwa daktari kwamba tumepata kiasi gani cha damu.
Nashukuru mwenyekiti. Kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu wa jiji, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa jumuiya, na nipende kutoa shukrani za dhati pia kwa uongozi wa shule ya sekondari Loleza. Tunashukuru sana kwa kitu kikubwa hichi ambacho kimefanyika. Ni kikubwa sana, hakijawahi kutokea kwetu sisi. Tunashukuru sana. Nitamkaribisha afisa ustawi pale, atatupa takwimu kamili tumepata ngapi. Karibu Bwana Baraka.
Kwa mara nyingine tena tuwashukuru Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini pia tushukuru uongozi wa shule kwa kutupokea vizuri hapa shuleni, kwa kutupa ushirikiano hasa kwenye hili jambo lenyewe la kuchangia damu na hata kutoa hamasa. Leo tumepata chupa 45.
Kwanza niwashukuru kwa Jumuiya ya Maridhiano kwa upendo ambao mmeonyesha, hasa kwa kuwakumbuka wenzetu ambao ni wagonjwa na wenye uhitaji wa damu. Lakini nishukuru zaidi kwa ofisi ya mganga mkuu pamoja na mkurugenzi, niseme asanteni na karibuni tena na tena, msichoke kutukumbusha na hasa kutuhamasisha katika kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji kama huu.
Nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo kuweza kufika kwenye viwanja hivi vya Loleza. Pili, nipende kuwashukuru madaktari wetu waliofanya kazi toka mnamo ya saa 7 mpaka muda huu. Ni kazi ngumu, lakini mmejitoa na sikuona watu mkiagiza chakula. Kazi yenu Mungu aibariki. Lakini shukurani za pekee kama alivyosema mwenyekiti ni kwa uongozi mzima wa shule ya sekondari Loleza. Kwa kweli mmetupokea mapokezi yenye bashasha, mmetupa ushirikiano kwa 110%. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki shule yetu. Kipekee ni washukuru sana wale wote waliochangia damu ambao ni wanafunzi wetu wapendwa, wametoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Unajua Loleza inakusanya karibia mikoa yote. Kwa hiyo wale wote waliochangia, Mungu awabariki wao pamoja na wazazi wao, na iwe ni sababu damu hii wapate mafanikio na maisha mema, kwa sababu wamegusa maisha ya Watanzania na wao Mungu atawagusa katika maisha yao. Asanteni sana.